Kwenye makao makuu ya klabu ya Young Africans. Sio kuja kwenye supu au kuja kujipoza. Bwana, uko vizuri?
Kwanza namshukuru Mungu nimeamka salama, niko vizuri. Jumapili tulivu yenye baraka. Leo mimi nilikuwa mgeni rasmi, nilialikwa kuja kunywa supu na kujipooza maumivu. Unajua goli tano nyingi eh? Ya, basi ndio iko hivyo.
Kwanza tumefurahi uko mzima mpaka leo. Maana yake ile hali ya taifa tukajua tutapigiwa simu kwamba bwana ndugu yenu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Uliondokaje pale?
Kwangu mimi nashukuru sana mashabiki wa Yanga, siku ile waliweza kunisave sana mpaka kunifikisha mtaani, kwa sababu kiukweli nilikuwa sina nguvu sana. Yani ndio iko hivyo, kwa sababu goli tano ni nyingi sana. Yani hata sare ya juzi yenyewe na Mungu hii tumeumia sana. Kwa kwangu mimi nashukuru sana mashabiki wa Yanga. Yeah.
Sawa. Bwana, upande kwenu vurugu nyingi sana. Nadhani hizi vurugu ni dawa ya kutufanya mtulie ama hizi vurugu ni moto kwenye petroli?
Kwangu mimi naona vurugu zinazoendelea ni moto na zinaenda kutuasili. Mfano unajaribu kuangalia kama mashabiki wakubwa kama akina Kisugu, Pasi Milioni wanakaa kwanza kuwaponda wachezaji kwa sababu ya maslahi zao. Kwangu mimi sijapenda kabisa. Mimi kama shabiki wa Simba, kuna muda lazima tusimame kama mashabiki, kuna muda lazima tusimame kama chawa. Kwangu mimi juzi ile walipokuwa naongea, mimi naamini kama walisema katika uchawa, kwa sababu hakuna ukweli ambao walikuwa wanauzungumza. Fuatilia hata kwenye comment za wana Simba, sidhani kama kuna mwana Simba ambaye alipenda kauli ambazo walikuwa wanazungumza akina Kisugu na Pasi Milioni. Kwangu mimi nilijua kama wale, kwa sababu klabu inawasikiliza, labda atakuja na kitu ambacho kitatufanya sisi mashabiki tuseme yes, wamekuja vizuri. Kumbe ni wale wale. Kwangu mimi nitasimama katika kuambia wale ni machawa, sio mashabiki wa Simba.
Lakini sio wametoa ya moyoni, wachezaji hawajitumi.
Kutoa ya moyoni sio wachezaji wajitume. Wakati tunafanya usajili wao ndio walikuwa wanatuaminisha sisi. Za ndani tunampola mchezaji ya poti. Za ndani, yani walikuwa wako hivyo. Sasa leo hii mtu ambaye alikuwa anamsifia anakaa kwenye media anakwambia wachezaji ni wavivu, si nini si nini. Mimi naamini kwamba wale ni machawa tu. Hakuna shabiki wa Simba. Mbona Agi Simba hajaingia kwenye media na kusema? Na ana uwezo wa kusema, lakini kwa sababu ukweli anaujua, kakaa kimya. Na kukaa kimya sometimes wanakwambia ni nini? Basi ndio iko hivyo. Kwangu mimi wale ni machawa tu.
Mangungu aondoke abaki.
Kwangu mimi siamini hata katika Mangungu pia. Lazima tuanze hata kwa bosi mwenyewe, mwekezaji. Wenda tunamlaumu tu wageni Mangungu, wenda naye ni tatizo. Kwa kwangu mimi viongozi wote kwa ujumla wa Simba Sports, ukimtoa Mo kwa sababu ni bosi, kwamba yeye anatoa pesa zake, wote waliobaki mimi nasubiri thank you tu. Yaani mimi siku hiyo nikiambiwa thank you imetembea Mangungu tu wageni si nani si Aisha Baraka, kwangu mimi nitakesha hata baa. Nakesha baa tu kunywa bia.
Ila Mo abaki.
Mo abaki, Mo abaki kwa sababu gani? Mo ukimfuatilia ukiachana na familia kwamba nyuma huko, Mo Simba ni wa muda mrefu, alafu anatoa hela yake tunaiona. Umeona? Kwa kwangu mimi napenda sana Mo Dewji afanye maamuzi magumu. Kama akishindwa kufanya maamuzi magumu, basi yeye mwenyewe ifike mahali aseme Simba imetosha.
Mo Dewji.
Yani kama akishindwa kufanya maamuzi magumu kipindi hiki, maana yake huu msimu ni watatu. Tukikosa ubingwa kwa maana hiyo tunaenda kutafuta msimu wa 4. Yote kwa yote. Akiona maamuzi magumu kumtoa Aisha Baraka tu wageni Mangungu ni ngumu, basi yeye asalende mwenyewe. Aseme hii Simba jamani imenishinda.
Bwana, shukrani.
Asante.